Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, kama ndo mara yako ya kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, tumeweza kuona hivi karibuni sakata zima la wananchi wa Watanzania walivyoweza kuandamana katika kupambania haki zao, lakini leo hii Mwijaku ameweza kutoa onyo lingine kwa haya ambayo yaliyoweza kufanyika, kisha akasema kwamba I wish mtambue thamani yenu nyie wa Tanzania na sio kuanza kufuatisha watu vile ambavyo wanavyotaka, na mnatakiwa kuweza kutambua ni vitu gani ambavyo mnavyotakiwa kuweza kuvifanya kwa kipindi hichi, na sio kuanza kuwapa watu lawama ambazo hazina msingi na hazina mbele wala nyuma. Lakini pia alienda kumsihi sana kaka yetu Diamond Platnumz na kumwambia kwamba ni vyema akaendelea kusimamia misimamo yake ile ile na sio kuanza kutoa lawama kwa Watanzania, kwani vitu ambavyo walivyoweza kuvifanya kiukweli vinavutia na vinatakiwa viweze kuwa katika mlolongo ule ule wa Tanzania ambao waliokuwa wanauhitaji. Na hili tuliweza kuliona hata Babalevo kwa upande wake aliweza kuliongelea kwa namna fulani, lakini baadhi ya watu waliweza kuchukulia tu ni kawaida, lakini tumeweza kuona ni namna gani hata wawa wa Tanzania wengine wanaumizwa na hili jambo ambalo lililoweza kutokea. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo yanavyoendelea licha ya Billnass kuweza kutoka Instagram, lakini pia tumeweza kuona Shilole amelalamika sana baada ya kuweza kuchomewa hoteli restaurant yake, na tumeweza kuona alitoa malalamiko na kulaani watu walioweza kumchomea restaurant yake, lakini licha ya yote mambo ndio yameshakuwa hivyo, na pia anatakiwa kuweza kuwa na misimamo na misingi bora ili watu waweze kumuweka katika nafasi iliyo bora na sio kuanza kulalamika na kutoa lawama ambazo zisizokuwa na mbele wala nyuma, na hii itamsaidia katika kuimarisha himaya yake kama wananchi vile ambavyo wanavyohitaji. Bwana, mambo ni mengi halafu muda ni mchache, lakini ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanavyozidi kutaradi huko mitandaoni, kama tulivyoweza kusikia kwamba Diamond Platnumz aliweza kukimbia nchi na akafukuzwa tena Kenya kwenda sehemu nyingineyo tena. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi ni kusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.